Yes bana, karibu mwanamichezo asubuhi ya leo kupitia Cawabe Sports, tukujuze kile ambacho kinaendelea hivi sasa kunako anga la kimichezo. Kubwa kuliko ni taarifa na tetesi na nyepenyepe kile ambacho kinaendelea pale katika viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kutoa sare ya mchezo wao dhidi ya Esperance de Tunis katika dimba la Benjamin Mkapa. Mambo yakawa mengi, mashabiki akamvamia Murtaza Ali Mangungu wakidai kwamba yeye ni mhusika namba moja. Lakini taarifa zinasema nini? Mwekezaji Mo Dewji, kama kuna vitu vinaanza hivi kuingia kwake akihitaji loan agreement, kwa maana ya kwamba kila pesa anayoitoa aitoe kwa makubaliano maalum ya kuikopesha Simba Sports Club na sio uwekezaji kama ambavyo ulikuwa hapo awali. Lakini pia kwa upande wa Madam CEO na kwenyewe kupoje, Zubeda Sekuru, inasemekana aliongezewa pia mkataba pasipo baadhi ya wajumbe wa bodi kufahamu hicho, lakini pia anahitajika kusaini moja ya dokumenti ambazo na mwenyewe anazikwepa kwepa. Lakini kuna baadhi pia wajumbe wa bodi wakisema kwamba hawaridhishwi na utendaji wake wa kazi, huenda pia na mwenyewe hatoshi katika nafasi hiyo ya kuwa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Sports Club. Hii ipoje? Ernest Singano yuko hapa kutupitisha kinago baga kwa namna gani taarifa hii inazungumza. Ndugu yangu, kwa vizuri?
Nipo fresh kabisa, nashukuru Mungu. Sijui kwa upande wako.
Mimi bana, alhamdulillah niko vyema kabisa. Kumekucha vizuri kabisa.
Lete maneno.
Yes, tuanzie hapa bwana. Hili sakata na mimi nataka tuanzie hapa kwenye upande wa loan agreement, kwa maana ya kwamba Mo Dewji kuandaa document maalum kwa ajili ya kila ambapo anatoa pesa CEO assign kwa minajili ya kuikopesha Simba. Badala tena ya kile ambacho alikifanyaga kwamba anatoa pesa mpaka akaja kuzungumza nimetoa bilioni kadhaa. Anataka sasa hivi kila pesa anayoitoa isainiwe kwamba nimeikopesha Simba, then baadaye aje alipwe pesa zake. Hii ipoje? Ameona nini? Dakika za jioni anabadilika.
Nafikiri kwenye hiki kipindi ambacho Simba wanapitia hivi sasa mambo mengi yataibuka na kila mtu anaweza akaongea lake, lakini kwa mujibu wa taarifa ni kwamba anahitaji kwa kitu kitokee. Kwa mujibu kwa namna ambavyo taarifa zinaeleza ni loan agreement. Tunazungumzia kukopeshana kwa sababu utaangalia ni kama Mo mwenyewe ameangalia na kuona kwamba tunapoelekea hivi sasa na mwenendo wa klabu si mzuri sana. Kwa hiyo akaona lolote linaweza kutokea. Kwa hiyo kwangu mimi kama ni kweli hizi taarifa kwa mujibu ambazo zinaeleza itakuwa basi ni jambo zuri sana kwa Mo Dewji, kwa sababu ukiangalia namna ambavyo mwenendo unavyoelekea, lakini pesa ambazo amezitoa mpaka hivi sasa ni pesa nyingi sana. Kwa hiyo kwa namna ambavyo ameona kwa hii inaweza tukasema kwamba inaenda kuwafunga Simba. Na ukiona ni kwa namna ambavyo hata CEO mwenyewe amekuwa mzito mpaka hivi sasa kuweza kusaini. Utaona ilitoka mapema sana, lakini utaona kwa mujibu wa taarifa ni kwamba utaambiwa CEO alisafiri kwenda nje ya nchi, lakini amerudi CEO, lakini pia bado amekuwa mzito.
Hivi kwa nini haya hayakutokea wakati Simba ile ya asali na maziwa, Simba ya kampe kampe tena soka biriani? Kwa nini haya hayakutokea kwamba nahitaji nikitoa pesa nikopeshe Simba? Ni kwamba Mo ameona anapata hasara ama hii ipoje? Maana mimi ninavyofahamu bana, hawa wawekezaji hawa wanapiga pesa nyingi sana, sijui GSM, Mo wananufaika sana brand za hivi vilabu viwili. Sasa inakuwaje sasa hivi tena Mo ameona Simba inapitia wakati mgumu, aseme tena tufanye makubaliano nikitoa pesa na nyie mnilipe? Vipi yeye kuilipa Simba ambayo inamfanyia promotion?
Nafikiri kwa hivi sasa Mo ndo anatoa pesa nyingi zaidi kuliko unadhani, hata ukiangalia kile ambacho anaingiza. Kumbuka Mo Dewji alishawahi kutoka kwamba Simba inanipa hasara. Hakuwahi kutaja kiasi ambacho anaingiza kupitia Simba.
Kwa hiyo unadhani anaweza kutaja anaingiza bei gani?
Ni ngumu kutaja, lakini vipi Mo hadi anatoka anaweka wazi kwamba tukopeshane hivi sasa, kwamba we mwenyewe kwa tafsiri ya haraka haraka unaweza ukasema ni kwamba hasara anayoipata ni kubwa kuliko ambayo ana pesa ambayo anaingiza. Kwa hiyo hiyo ni akili ya haraka haraka. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani kwa mujibu wa swali lako kwamba ni kwa nini asiweke kwenye ile Simba ya asali na maziwa na kuja kuweka Simba hii, kuna kitu hakipo sawa ndani ya Simba. Ndio maana ukiona hata tajiri
kwenye uongozi, kwenye uwekezaji ama sehemu gani?
Tunazungumzia kwenye uongozi haswa ni kwenye hii bodi kwa ujumla. Kwa vipi hivi sasa asiibuke GSM na kusema kwamba tukopeshane kwa upande wa Young Africans, ni kitu ambacho hakipo sawa. Lakini kwa wekundu wa Msimbazi Simba kwa hivi sasa anachokifanya Mo Dewji kwangu mimi namuelewa, yupo sahihi kwa 100%. Kwa hiyo hii itaenda kuwafunga klabu ya Simba. Ndio maana hata CEO amekuwa mzito kusaini hii kwa sababu anajua akisaini amegoma kabisa.
Anataka iuze timu.
Akisaini anajua kabisa anaingiza Simba Anaingiza Simba kwenye matatizo makubwa sana.
Hasara, madeni.
Kwa hiyo kwangu mimi tutashuhudia mengi sana kwenye klabu ya Simba, hasa kwenye huu mwenendo ambao unaendelea hivi sasa.
Na hili swala la kwamba inavyosemekana Zubeda Sakuru ambaye ndio CEO wa Simba Sports kwamba kuna baadhi ya viongozi ama bodi ya wajumbe imemuongezea mkataba kwa siri siri. Baadaye watu wanakuja kugundua kumbe sio ameongezewa mkataba. Hii nayo ipoje? Simba ndani wenyewe kwa wenyewe wanazungukana kwa namna hiyo. Umeona kwamba shida kubwa ilikuanzia ni ndani kabisa kwenye kiini cha Simba yenyewe. Watu wanakuja kumlaumu Mangungu baadaye.
Ndio hicho ambacho watu wengi wanahoji kwamba kwangu mimi nafikiri kwenye miaka ambayo ameiongoza CEO ndani ya Simba, nazungumzia Zubeda Sakuru, tunaweza tukasema ni kama miaka ya kufeli kwenye uongozi wake ndani ya klabu ya Simba. Ndio maana Hilo ndio jibu sahihi kulitumia hivi sasa, kwa sababu ndio maana hao wajumbe ndani ya klabu ya Simba wanahoji.
Zubeda amefeli.
Kumbuka mkataba wa CEO ulimalizika, lakini mkataba aliongezewa kwa siri sana. Wajumbe wengine wanahoji kwamba ni sababu gani ambazo zilipelekea CEO aongezewe mkataba. Je, aliyomuongezea amekiri kwamba anaona anatosha kuiongoza Simba? Na hilo ndio umekuwa mjadala mkubwa sana, kwa sababu mwenendo wa timu hivi sasa umekuwa mbaya sana.
Sasa nani alimteua?
Hapo sasa ndipo kumekuwa kuna maswali.
Si ndio hao hawa? Mimi nakumbuka ameingia nyakati zao.
Ndio hawa viongozi ambao wapo, kwa sababu wewe umezungumza hapa kwamba viongozi wanazungukana wenyewe kwa wenyewe, kwamba inaonekana CEO hivi sasa ni kama amewekwa tu na mtu fulani kwamba utaihudumu hii nafasi, lakini inavyoonekana si makubaliano ya viongozi wote ambao wanaiongoza Simba.
Viongozi, yeah.
Kwa hiyo tunaweza tukasema ni makubaliano ya mtu binafsi CEO pale Simba kufanya kazi. Kwangu mimi Zubeda Sakuru hivi sasa anapaswa kujitathmini, na amekuwa ni kama CEO ambaye hana mamlaka. Unajua mtu Rama akishakwambia bwana na kuweka sehemu fulani ufanye kazi, lakini wewe utakuwa unanisikiliza mimi. Ndicho ambacho kinaonekana hivi sasa ndani ya Simba Sports Club, haswa kwa upande wa CEO. CEO ameonekana hana nguvu.
Walivyo sasa Young Africans. Umeona upande wa Simba unatikisika, wanagombana kuhusiana na uongozi wao. Jana bwana wamempa tenda GSM ya kutengeneza uwanja. Ni kama Young Africans wanasubiri madhaifu ya Simba ili wapige kichwani kwa wanufaisha mashabiki zao.
Na hapa ndipo ambapo wanawachanganya zaidi hata mashabiki wa Simba, kwa sababu yani wewe ukiona Rama unapitia nyakati ngumu kwenye maisha, alafu adui yako anaendelea kunawili, anaendelea yani vipi unazidi akili na haipo sawa.
Unazidi kuchanganyikiwa.
Ndicho ambacho wanachokifanya Young Africans.
Hatari.
Well, pongezi sana kwa Young Africans, hili jambo wanaonekana kama wapo nalo serious sana kwa upande wa klabu yao. Kumbuka kwa hivi vilabu viwili Rama, Simba na Young Africans, wanapofikia stage ya kujenga uwanja ni jambo kubwa sana.
Wewe unahisi watafanikiwa?
Kwa mwenendo ambao
Young Africans kama ndo zile janja janja zao tu, engineer endelee kusalia walete kati.
Inawezekana ikawa ni janja janja, lakini pia inawezekana wapo serious. Kwa hiyo hadi inatoka kwamba mshindi wa tenda amekuwa ni GSM, tusubirie sasa na kuona. Lakini kwa mujibu wa mimi ambavyo ninazo taarifa, lakini pia taswira ambayo unaiona kwa upande wa wananchi Young Africans ni kama wameamua hili jambo wapo nalo serious, lakini tusubirie na kuona.
Mimi nafunga mjadala binafsi. Siwezi nikaamini kama Young Africans watajenga uwanja pale Jangwani mpaka ni uone, yani nikipita pale nikute yale labda ni maskaveta, matrekta yanabomoa bomoa, yani naona kabisa watu washaanza kutengeneza ile sehemu ya surface ile, washaanza kuweka kama ni nyasi bandia, ndio nitaamini. Sio maana washali magari maga pale na ligreda ile.
Of course,
Afu wakaacha ikawa ndo basi ikachaguliwa mtu mbele.
Sahihi.
Lakini mimi kuamini Young Africans kama kweli watafanikisha huu mradi wao ambao utengeneza mpaka ni uone, kwa sababu hao jamaa wajanja wajanja sana. Basi ngano tunaondoka hapa. Ona kitu cha kuchangia kingine?
Umalizika, lakini kwa ila sio
Nimelizika kwa upande wa CEO.
Kwamba anatosha.
Mimi binafsi siwezi kufahamu kwa sababu sipo ndani ya Simba. Yeah, waliopo ndani ndio wanafahamu tena, kwa sababu mimi naamini CEO hafanyi kazi peke yake. Anafanya kazi kwa kushirikiana na wale ambao waliopo. Kwa sababu sasa hawamuamini. Labda tuchukue hichi kigezo kwamba hatoshi kwa sababu aliokuwa nao hawamuamini. Lakini sio katika utendaji wake wa kazi. Kwa sababu ili watu wakuamini kwanza lazima wakupe ushirikiano. Kama unakosa ushirikiano huwezi kufanya kazi vizuri.
Sawa, tusubirie.
Bana, mimi na sign out. Naitwa Ramaka G pale Instagram unanipata hivyo, lakini pia ndugu yangu Ernest Singano unampata hivyo kupitia mitandao yake yote ya kijamii, Instagram, Facebook, kote huko anapatikana kama Ernest Singano. Nyuma ya kamera alikuwa ndugu yangu Idris akihakikisha engo zinakuwa vizuri ama barabara kabisa. Tukutane baadaye, endelea kuikumbatia sanjari kabisa Cawabe Media kwa interviews mbalimbali ambazo tutakuwa tunakuletea hapo katika YouTube channel yako. Endelea kusubscribe, kulike, kushare, kucomment, utakuwa umetisha sana. Bye bye.